Basi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu ambao tumeendelea kufuatilia masomo haya katika chaneli yetu ya The Signal for Flight TV. Leo tena ninakuleta katika mazingira fulani hapa. Haya ni mazingira ya Dodoma ambako wengi wanasema mboga mboga haziwezi kupatikana, lakini kwa neema ya Kristo tumefika huku na tukapata masomo ambayo yataturejesha Edeni kabisa vizuri, ambapo unaweza ukaona kabisa mazingira ambayo tunayaona. Kuna mboga mboga hapa za asili kabisa ambazo zimelimwa kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tutaangalia vitu fulani kuweza kujifunza katika mikutano yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hapa Dodoma. Utaweza kuona mboga zinalimwa kwa namna ya pekee, na kule mbele utaona kuna mtu anamwagilia ambaye sio muda mrefu nitaenda kumuuliza maswali fulani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa ni asili kabisa ambayo unaweza ukaona hapo juu kuna mapasheni kama unavyoona. Wale msiofahamu mapasheni ni ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kabisa kilimo ambacho kinalimwa kwa namna ya pekee na ni dawa za nitakuja kumuhoji mlimaji. Kwa hiyo mlimaji atajiandaa kusema hapo. Basi nimefika hapa kwa mtu wa Mungu ambaye anaweza kuzimwagilia hizi dawa, basi niweze kumuuliza maswali huko anaendelea. Mtumishi wa Mungu, habari ya uzima?
Sawa, mtu wa Mungu ni mzuri kabisa.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lameck Msafiri Petro.
Lameki. Lameki, naona unamwagilia mboga mboga kabisa hapa ukiwa na ni spinach eh?
Ndio.
Mungu atukuzwe.
Amina.
Naomba utueleze kidogo tu kwamba hizi mboga mnalimalimaje hapa, mnatumia namna gani? Maana kuna wengi hawafahamu namna ya kuandaa hivi vitu, na wengi wanatamani kujua mnazitunza kwa namna gani mpaka zinamelemeta hivi.
Ndio.
Ndiyo, karibu.
Asante. Namna ambavyo tunatunza hizi mboga kwa hasa ni upande wa namna ya umwagiliziaji dawa, si ndio?
Ndio. Dawa wengi wanatamani kujua, je, hazipigwi madawa dawa haya yanayotudhuru?
Ndio, hayo madawa hatupigi.
Amina.
Tunatumia dawa zetu za asili za kutengeneza sisi wenyewe.
Dawa za asili.
Ndio.
Amina, ambazo hazina madhara.
Ambazo hazina madhara.
Amina. Mungu atukuzwe. Ndiyo, karibu.
Tunatumia marobaini, majani ya marobaini tunachukua kiasi, tangawizi tunachukua kiasi kulingana na eneo lako jinsi ilivyo au mboga zako jinsi zilivyo, kwa yani wingi wingi yani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Pia tunachanganya na pilipili kichaa.
Ndiyo.
Kwa hapo kama ni bomba la lita 20 tunatumia pilipili kichaa hata kijiko kimoja, mwarobaini hata tena unaweza kukusanya viganja viwili hivi ukanani ukatwanga twanga ukaandaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pia na tangawizi unaweza ukachukua hata mbili kulingana na ukubwa, ukatwanga twanga ukachanganya huo mchanganyo wote ukaweka kwenye maji kwa pamoja.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unaweza ukazichanganya humo ukaziacha hata kwa masaa kadhaa.
Ndiyo.
Baadaye ndio unaweza ukaacha hata masaa 8, tunaweza kusema masaa 8.
Sawa sawa.
Baada ya hapo unakuja unachota hata kiasi kidogo.
Ndiyo.
Kwa mfano kwenye lita 20 ukiwa umetwanga twanga hivyo ukachanganya kwenye maji,
Ndiyo.
unapima hata vile robo, hata robo mbili una mix tena kwenye maji mengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio unachanganya hapo kwenye maji unatumia sasa kuanza kupulizia. Lakini hiyo ukizidisha kidogo inaunguza mimea.
Aha, kumbe ukizidisha inaunguza.
Inaunguza.
Hapa naona una vitunguu pia.
Ndio.
Sasa hilo somo la namna ya kutengeneza dawa hilo nitakuja nikutafute muda mwingine ili tuweze kulielezea kwa namna ya pekee.
Ndio. Ndio. Lakini pia hapo kwenye dawa zipo asili ambayo tunatumia baada ya kuwa tunatumia zile kwenye vipimo unajisahau unaunguza.
Ndio.
Kwa tulikuwa tunatumia kuna vinegar ile ambayo tunatumia kuungia mboga ile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachukua ni mili 100 unaweka kwenye maji kwenye bomba la lita 20 pamoja na baking powder.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunachanganya baking powder ile nayo humu kwenye bomba la lita 20 ambayo yenyewe ni kama gramu 15.
Ndio. Ndio.
Una mix hapo ndo tunapigia sasa.
Sawa sawa. Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nitakupata kwa wakati mwingine ili tuweze kutoa haya masomo na hii elimu ambayo inahitajika hasa nyakati za mwisho, ili watu waweze kujifunza masomo haya.
Ndio. Amen.
Ubarikiwe sana Lameki.
Amen.
Wapendwa, ninaendelea kuangalia hii. Huu ni mmea gani Lameki huu ninaouona hapa? Huu mkubwa mkubwa huu.
Hilo ni tunda damu.
Ah, ni tunda hili. Oh, matunda damu. Mungu akubariki sana. Sasa tuendelee kuangalia hapa, kuna majani ya maboga, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tunaendelea kuangalia. Huu ni mti wa mlongelonge, tutakuja kuona siku nyingine matumizi yake, nadhani walimu wa afya hapo watatueleza. Lakini tunaona kabisa kuna majani ya maboga hapa, kuna matembele yapo hapa yanastawi kabisa vizuri na umwagiliaji wa namna ya pekee. Mungu awabariki sana wapendwa, tutaendelea kuangalia haya mambo kwa uzuri. Kuna miogo kwa mbali kule, ni kisamvu. Kisamvu. Mungu awabariki sana kwa kweli. Basi Mungu awabariki, tutaendelea kujulishana kuhusiana na masuala kama haya, maana tunajifunza masomo ya country living, tutayaangalia kwa namna ya pekee. Mungu atukuzwe. Ngoja nikamtafute mama ambaye ni mama wa mji huu niweze kupata details naye kidogo. Basi wapenzi watazamaji, hapa basi tupo na mama mwenye hii bustani ambayo tumekwisha kuiangalia. Napenda na yeye nimuulize machache tu. Mama yangu karibu, habari ya uzima?
Salama za kwako?
Njema, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Bwana tuko salama.
Ninapenda basi nikuulize na wewe, tumemwona mwagiliaji, tumemuuliza akatueleza namna gani mnalima hapa na hamtumii masumusumu haya ambayo wengi wana hofu sana na wengi wanafikiri kwamba haiwezekani kuwa na vitu kama hivi, lakini hebu tupate uzoefu kidogo kutoka kwako.
Ndiyo, ndiyo.
Karibu hata kwa dakika mbili uelezee namna gani mnafanya hapa. Karibu mama.
Asante, nashukuru. Kama mwagiliaji alivyosema, kwa kweli hizi mboga tunajitahidi kulima kwa kutumia mbolea hizi za asili.
Ndio. Amina.
Kwa sababu tuliona changamoto kwa zile mboga ambazo tunanunua sokoni.
Ndio.
Sasa ndo tukawa tunajaribu, tunamwomba Mungu atusaidie, atuwezeshe ili na sisi tuweze kuwa na mboga ambazo tumezizalisha wenyewe. Ujue kitu kikiandaa mwenyewe unakula kwa amani.
Amina.
Kwa tulichokifanya kabidi tujielekeze kutafuta hizo mbolea za asili. Hii hapa tumetumia samadi, tumetumia mbolea ya ng'ombe.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tukaiandaa vizuri, tukatengeneza matuta yetu, ndo kama hivi mboga unaiona iko tayari.
Ndio. Ndio. Amen.
Na inapigwa maji ya kutosha.
Ndio.
Lakini pia tumejitahidi kuepuka sumu za zile dawa viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu, kwa sababu unapolima mboga kama hii obviously wadudu lazima tu watakuja.
Ndio. Ndio.
Sasa tunatafuta namna nzuri ambayo wadudu hawataweza kuishambulia, lakini nao sasa tunajitahidi kuona ni njia gani ambayo ni rahisi na haitaleta madhara.
Ndio. Amina.
Maana tunaweza tukakwepa sumu za mbolea, lakini tukakutana na sumu za nini, za dawa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hii mboga tunatumia vitu vya asili, kuna tunatumia majivu wakati mwingine, wakati mwingine tunatumia pilipili, tunatumia mwarobaini, lakini pia huwa tunatumia na hii, kuna ile wanaita vinegar ile nyeupe, tunachanganya pamoja na baking soda.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio.
Tukichanganya inawekwa kwenye bomba, inapuliziwa, wadudu wanaondoka. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaiandaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii mboga ni safi na salama kwa mtumiaji wa aina yoyote.
Amina. Amen. Amina. Ubarikiwe sana wapendwa, tumeweza kupata hiyo picha. Ndio maana kuna juisi tumeiangalia na tukaona kwamba tunaweza tukatumia hizi mboga na zikawa vizuri. Lakini hapa pia nina mwanae amekuja, nje, sogea huku kidogo na wewe utusalimie kidogo. Unaitwa nani? Violet. Haya, ubarikiwe Violet. Haya mama, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Habari mtumishi wa Mungu Hugo.
Salama kabisa.
Habari ya uzima.
Nashukuru Bwana ni mwema.
Amina. Naona mpo mnaandaa vitu vya pekee. Unaweza ukatueleza nini ambacho mnakiandaa?
Hapa tuko tunaandaa juisi ya mboga. Juisi hii imechukua vitu kadhaa ambavyo ni dawa. Na kwa nini tunaandaa hii? Ni kwa sababu ya lile Mungu alisema kwenye bustani ya Eden baada ya anguko la binadamu, Mungu akasema nimewapa na mboga za kondeni, lakini katika lugha nyingine anasema nimewapa na dawa. Kwa hiyo hapa tuko tunaandaa dawa ya kutumia ambayo tunaikamua kama juisi ili iweze kuleta matokeo mazuri katika afya zetu.
Naam, barikiwe sana. Sasa ninaona hapa kuna michanganyiko mingi ambayo mmeifanya. Unaweza ukatueleza mmeweka nini na nini humu ndani kwenye hii juisi?
Humu tumeweka mboga ya matembele japo tumeshaikata tayari.
Ndio.
Alafu hii ni sukuma wiki, lakini pia tumeweka beetroot.
Ndio. Ndio.
Kiswahili wanaitwa kiazi kitamu, sijui nimeswahili nani gani, lakini pia tumeweka nyanya.
Ndio. Ndio.
Alafu tumeweka carrot, tumeshaikatakata kidogo carrot kama hii hapa, na tumeweka kitunguu maji, alafu tunaweka na kitu binzari.
Ndio. Ndio.
Hii ni binzari mbichi tumeweka pia humo pamoja na tangawizi.
Ndio. Sawa. Ndio. Aha, kwa hiyo ukimaliza hapo mnavifanya nini?
Tukimaliza hapa tunaviweka kwenye blender, tunasaga ili iweze kuwa juisi.
Amina, amina. Basi Mungu aweze kuwabariki sana.
Tunashukuru sana, lakini pia tumeweka pilipili hoho.
Pilipili hoho. Amina. Unaweza ukaweka matembele hayo tuyaone chini, yapo chini.
Hii matembele tumeshakatakata kwenye vipande vidogo.
Sawa sawa. Haya. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ukiwa unaona hapo watumishi wa Mungu wanaendelea kabisa kuandaa juisi hiyo ambayo tutaenda kuiona muda mrefu baada ya kuwa imemalizika, na basi ikikamilika tutaona matumizi yake.
Ila kaweke.
Mtumishi wa Mungu Hugo atatueleza matumizi yake zaidi. Wapendwa, hii ndiyo juisi yetu imeshakamilika kama unavyoiona hapa, inawekwa kwenye vikombe ili wapendwa waweze kuanza kuitumia kama unavyoiona hapa. Ngoja na mimi nichukue kidogo hapa tuweze kuiona. Chague hapa, ngoja mimi nichague hii ya hii kama unavyoiona hapa, naweka hapa na yupo mzee wangu hapa anakunywa kabisa vizuri. Mungu atukuzwe sana.
Amina, amina.
Ya, kwa hiyo na wapendwa wako wengine huko wakifanya maandalizi kabisa, na anayetuchotea yuko hapa anaweka kabisa vitu vizuri vya namna hiyo. Basi ni tamu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.